Msikilizaji wa 88.7 FM. Yaani kama ndo unafungua redio yako unaambiwa ni watu wako njiani kuelekea Chunya. Taarifa zilizotufikia ni kwamba ameshaingia kumbini, watusubiri sisi tu, mmekwama. Watu wanasemaje? Hatuji tena, labda tukutane Morogoro, nyinyi ndo mtufuate sisi. Watu mnaacha kuchimba madini mtufuate sisi kwa kipi?
Mwangalie kitambaa cha buku kwa kiblandi kama cha milioni 1.
Usiku anashindwa kuelewa kuna tofauti kati ya bidhaa na package ya bidhaa. Si unanielewa? Ikitambaa akikivaa mtu wa kawaida ni buku. Lakini nikikivaa mimi ni package.
Issue ni mazingira.
Andazi ukilinunua kwa mama ntilie ni 100, lakini supermarket ni shilingi ngapi?
Hata
Mulika watu wako wengi.
Ndio nakwambia Steven.
Mulika watu waambie.
5,000.
Jamani, bora anza kutudhalilishia humu kwenye tukishuka Chunya Steve, naomba ujiheshimu. Jishikilie.
Mbona amechukua chupa ya serikali?
Ona.
Mtoto wa mama tunaye.
Ila tutambi naye.
Kanasi kiasi, nakubali sana.
Nimewaambia wanangu, sisi kama serikali tupo kwa ajili ya kusapoti vijana. Kwa hiyo nimeongozana na kijana wangu.
Mbona umebeba na wazee sasa?
Nani mzee? Nani mzee? Mzee nani?
Wataje wazee
Basi itakuwa mlinielewa vibaya. Bana Chunya.
Chunya. Tuko njiani.
Andaeni shisha tu. Mengine tuachieni.
Hatuli kitu chochote, tunakuja kula kwenu. Hebu nani, we kama uko Mbeya, tiketi ziko pale pale Soweto pale kwa Mbeya Boy na pale Mafiati pale wanaposimama wadada wakiwa wanasubiri daladala. Kuna duka moja la simu anaitwa Black Store. Tiketi ziko pale, chukua tukutane Mbeya.
Zipo Lidox pia zinapatikana Omari City.
Ridox huko Chunya huko. Huko Chunya. Tutataja hapo chini. Ladies and gentlemen, asanteni sana.
Vingine tunaweza kwenye gari jamani. Unaweza kanunua ukatufuata nyumba.
Sasa.
Asalamu alaikum ndugu zangu. Tumekuja tuna habari njema kwa Watanzania wote, na sio Watanzania tu peke yake, bali Waislamu. Tulishindwa kufutulisha.
Ndugu zangu katika imani, kesho panapo majaliwa, mida kama hii tutafutulisha. Kwa wewe mgeni mwalikwa, tunaomba ufike mapema, tutawatajia kituo na sehemu tutakakokufuturishia.
Kuna watu wanajua wanajiuliza, sasa unafutulishaje mwezi umeisha? No. Yaani kwa mtu kwa tunamdai ile hela ndio kwa kufutulisha. Sasa ametulipa leo.
Alichelewa kutulipa kidogo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, kalipa leo.
Kalipa leo. Kwa hiyo hapa tulishaagiza vya kuchimba na vya kuchinjwa. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia, tutafutulisha. Haijalishi umefunga hujafunga, utafuturu. Kiongozi utafuturu. Niamini mimi. Utafuturu.
Kwa sababu kuna wale alafu kuna hawa wanaofunga zile siku za ziada watafuturu.
Wewe watafuturu.
Ya tutawaonyesha ni sehemu gani tutafutulia. Lakini pia tupende kuwapa taarifa kwamba tarehe 5 mwezi wa 4 tutakuwa na show Mbeya, sehemu moja inaitwa Omar City, ya katika ukumbi wa
Chunya. Omar City ni ukumbi, sehemu inaitwa Chunya.
Chunya. Wanaelewa, wanaoishi sehemu hiyo wanaelewa.
Hasa kama hawaishi na wanataka waende kuangalia.
Wapo bwana. Tutakuwa hapo Omar City, tutakuwa na mimi na Ndaro, tutakuja tuwafurahishe. Ndio hivyo, hatujasoma. Sasa
Wewe ndio hujasoma.
wewe umeacha walimu si kama hujasoma.
Sasa wewe ni mwehu, nilikuacha nilikuacha nikutoka.
Elimu yake inakusaidia nini? Umesikia?
Hata hebu ngoja kwanza.
Msije mkawe msione mtu hana akili. Imagine huyu kama anaacha walimu eti achekeshe. Sana unachekesha kweli wewe.
Wewe ni mwehu. No, wewe ndio unachekesha.
Walimu ulikosa pa kwenda, ningekuwa mwalimu mimi hapo tiketi zinapatikana kwa walioko Mbeya.
Wewe ndio unachekesha.
Nenda pale Soweto kwa Mbeya Boy utazipata tiketi VIP regular, sawa.
Mungu amesema mtupe 600,000 tufutulishe.
Ehe, vipi kijana?
Bana, mimi nimesikia mna show sijui Chunya Omar City tarehe 5.
Tuna show tarehe 5 pale Omari City ya Ndaro pamoja na Steve Mweusi.
Mimi ni mchekeshaji.
Kasongo yeye mobali na nga.
Ni mchekeshaji.
Okay.
Nilikuwa naomba ni perform hiyo tarehe 5 pale Chunya Omar City.
Basi sawa, sawa, chekesha, chekesha.
Eh?
Chekesha, chekesha.
Sio hapa, yani kule Chunya nichekeshee Chunya kule.
Ndugu yangu, unataka kazi, lazima ufanyiwe rieso tuone unaweza kuchekesha kweli.
Sasa nichekeshe, hamna mashabiki, hamna fan base, hamna watu wa kunitunza hapa.
Watakutunza Chunya, Chunya kuna matajiri wengi. Cha msingi wewe chekesha hapa nione.
Naanza hivyo. Mbona uangalie sasa?
Ah, ndugu yangu wewe chekesha, naona. Wewe chekesha tu, naona nakuona, usijali. Yaani niko na wewe nakuona.
Angalia sasa. Naanza.
Nakuona, usijali, nakuona.
Naanza hivyo.
Sawa, sawa, hamna shida, chekesha.
Okay. Brother.
Kijana, nakuona, chekesha.
Sasa unaniona uko unachezea laptop si kompyuta.
Unataka kuperform tarehe 5, hutaki kuperform.
Nataka.
Basi chekesha.
Angalia sasa.
Nakuona, wewe niache tu nafanya wewe nakuona. Yaani kila kitu nafanya.
Naanza hivyo.
Sawa, chekesha.
Ni kwa vitendo, sitoi sauti.
Chekesha. Unataka kuperform tarehe 5?
Nataka.
Sasa chekesha basi, mimi nakuona.
Sawa.
Kijana, wewe chekesha, mimi nakuona.
Poa, sema nao.
Unaweza kuchekesha?
Nishamaliza.
Pole sana. Naona kama nilikuwa nimekukwaza kwa sababu nilikuwa kuna vitu vinanikeep busy, ndio maana nilikuwa naona kama sikuzingatii. So naomba uje hapa tuangalie kwenye CCTV camera ili tuone ni sehemu gani tutakupachika kwenye show.
Mungu ataninyanyua, ninayo imani.
Maana matukio yote nilikuwa nafanya ilikuwa yanarekodiwa, kwa hiyo si tungeangalia hapa kwenye CCTV camera ili iweze kuona, nione kama ni sehemu gani naweza nikakuweka kwenye show.
Lakini Mungu aliniambia unipe 600,000.
Huyu ni wewe?
Oh, sinawajua Steve na NDARO. Oh, Steve na NDARO.
Mfahamu binadamu wa kwanza kuuza simu hapa Kariakoo ni nani? Huyu hapa bwana, hongera sana ndugu yangu. Anaitwa Sani Electronic. Huyu bwana anasema walikuwa wanauza vile visimu vya kubinu vya kufunua kupandisha hivi kama unavyokumbuka Motorola, Nokia. Angalia mizigo yote hivi. Uzuri wake hana simu fake. Safi kabisa Sani Electronic. Bwana, nilikuwa hapo chini nataka niwape taarifa. Nyinyi watoto nyinyi mlijaribu kunifuata, mnataka kuniibia nyinyi vibaka, bado sana. Siwezi kuibia hapa ndami na miaka kibao. Mtoto wa shenzi wa kubata mkiniona nifungie tita jivi na niulize nini unaweka wapi simu? Naona kama mshamba. Na bwana video kama mpumbavu wewe. Jinga nyinyi, za kitambo. Pumbavu. Umenifurahisha sana. Cha ajabu nimekuja kukuta simu kama yangu hapa hapa. Tajiri, simu yangu ikichoka ndugu yangu utanibadilishia. Hii simu nayotumia bwana mimi ni sere nimeibiwa.
Nawe wamekupiga. Kama malizia tangazo utaipata.
Nitaipata. Alafu mbona ongea unacheka unafurahi nini? Sasa tajiri hapa tutafanyaje? Mimi nishaibiwa simu. Baada ya muda ule ulivyonipa kumbe waliniibia.
Ya, usijali, tutakupa simu. Ila utatangazia miaka 4.
Eh?
Tutatangazia miaka 4.
Miaka 4.